Tena manzee, na ni kugodha kugodha. Tunataka tugodhe Ruto mpaka agodheke, azeke kwao Sugoi. Mimi nataka nikwambie Ruto, kwenyu Sugoi ndio utaenda. Wachana kujipiga kifua ukiwa huko Busia. Huko unajipiga kifua, hiyo ni kitu kidogo sana, wacha tukuambie. Hakuna kitu yenye unaweza tishia Gachagua na nani na Kalonzo. Unawatishia vitu kidogo sana. Kama Kalonzo jana umeshinda ukimuita watermelon. Nathi na kitu yenye unaweza mtishia nayo. Wacha tukuambie, Wakenya tumeamua ni yao. Na tukiamua ni yao ni yao. Tunaenda na njia yenye inafaa kuendwa. Jana wewe mwenyewe umejionea hata hiyo TikTok. Tumeamua ni yao. Hakuna story ingine tunaongea. Tumechoka na wewe. Na hiyo mambo ya kutuambia ati sijui campaign campaign. Wachana kuingisha baridi saa hii. Umeanza kuingisha baridi mapema ndugu. Ndugu, unaingisha baridi mapema. Wachana tukuambie hivyo. Uko na muda kidogo, endelea kufanya venye unafanya. Ukidanganya Wakenya venye unawadanganya. Saizi naona unadanganya Waluhya na mabonus. Unawadanganya na bonus ya miwa. Endelea kuwadanganya nayo. Because najua tu ni miaka 2 unawadanganya. Hakuna uongo yenye ina yenye uongo inaenda miaka sijui ngapi. Hakunanga. Uongo inafikanga ukingoni. Na yako itafika ukingoni. Haitaenda mbali. Hakuna penye unakimbia mbio ya mbali. Juu maisha yako imeisha. Maisha yako ya kudanganya Wakenya imefika mwisho. Wacha tukuambie ukweli. Wakenya wametired na wewe na wamechoka na wamefinish kumalo. Nini kukuambia ukweli mpaka uende kwenye Sugoi. Wachana kujipiga kifua sana ukitusi uongozi wengine. Wachana kuwatusi. Unatusi Gachagua ukisema hakuna kitu yoyote alikusaidia wakati wenye alikuwa deputy. Yeye ni mkabila. Saizi hakuna mtu yoyote kama yeye angekuwa ni mkabila, hakuna mtu yoyote angekuwa anaenda kwake Madhera. Saizi watu wanashinda kwake Madhera, kwake nyumbani. Huko ndio watu wanashinda wakitaka kujua venye alikuwa anafanya the government. Ndio nakuambia wachana kujipiga kifua hivyo Ruto. Kasongo, unajipiga vifua nyingi sana na hakuna kitu yoyote inakusaidia. Saizi fanya kazi, wachana kuwa juu ya marori. Hivyo ndio ulikuwa unaona Gachagua akiwa juu ya gari, unaongea vibaya. Hakuna hata kitu yenye ulikuwa unamsaidia ukamuimpeach, ukasema hakuna kazi yoyote anafanya. Saizi wewe ndio uko juu ya hizo magari, ukienda kudanganya Waluhya, hakuna kazi yoyote unafanya. Wachana kuwadanganya na masoko za uongo na mabarabara za uongo. Hakuna kitu yoyote unafanya. Ni kudanganya Wakenya, unaendelea tu kuwadanganya na kuiba pesa zao na kuziweka kwa mfuko. Kazi yako ni ununue machopa, ujue venye utaland kwako. Hizo ndio vitu zenye unajua. Tumechoka na wewe Kasongo. Si tunataka uende ukiendanga, tukuna huo. Si tunataka urudishe Kenya penye ilikuwa. Penye ulipata Kenya, wacha Kenya ikiwa hapo. We are tired with you. Na hatutawahi kupenda zaidi. Wachana tukuambie ukweli. Hakuna Mkenya atawahi simama asema anakupenda instead kama hajapatiwa pesa ameweka kwa mfuko. Wachana hawa Wakenya wenye unaona wametokea, ni pesa wanapatiwa kwa mfuko. Ni pesa wanaziweka kwa mfuko. Juu Wakenya wako njaa. Na Wakenya wenye wanafanya hivyo ni wajinga sana. Wenye wanapatiwa waweke pesa kwa mfuko. Ndio watokee waende washauti Ruto. Waende washauti jina ya Ruto kwa nini? Kwa barabara. Wakenya wenye mnafanya hivyo mjue nyinyi ni wajinga sana. Wakenya wenyu wanaangalia hii njia, nyinyi mnaangalia njia ingine. Sisi tunasema tupande mlima, nyinyi mnateremuka mlima. Hamtaki kuangalia kwenye njia inaenda. Nyinyi wenye mna nini, mnafanya wenzetu tubebe mzigo wenye haifai. Tunabeba mzigo wenye haifai kama Wakikuyu venye walikosea. Hivyo ndio mnataka kufanya mara nyingine ya pili. Na ndio hatutaki Kasongo endelee tena kwa hii Kenya akiwa na hiyo tabia. Tumechoka na hizo tabia. Si tunataka aende akiendanga mpaka pesa zetu zenye aliiba arudishe. Na tutengenezee IEBC.
Hiyo ndio kitu yenye Watermelon anamwambia na anamtusi hadhari mbele ya watu. Kalonzo anamwambia tu kitu moja, atengeneze IEBC. Atengeneze IEBC, sio story zingine. Si tunataka IEBC zitengenezwe. Because bila IEBC huyu mtu atazega, hataenda kwao Sugoi. Hakuna pahali utaona ameenda. Si tunataka angalie wasilai za Wakenya. Na angalie hizo IEBC mostly. Because IEBC ndio itafanya aende. Acha kutufunga macho na hii miaka 2 yenye imebaki. Hata si miaka 2, moja yenye imebaki. Jio ndio anatufunga macho nayo. Wakenya, tujitoeni tuangalie kitu moja, tukue kitu moja Wakenya. Huu mtu tuachanange kudanganywa na pesa sijui peti 200. Wakenya tuongeni ukweli. 200 imetuchokesha. Leo utapatiwa 200, uende uvotie huyu mtu akuje tena tuchokeshe venye alituchokesha. Juu Kimani Ichung'wah naye ndio ako na hiyo tabia. Kimani Ichung'wah, acha nirudi kwako Kimani Ichung'wah. Wewe ndio unakuwa na tabia ya kupatiana pesa nyuma ya hema. Na hizo mambo ya kupatiana pesa tumechoka nazo. Hawa vijana wenye mnapatia hizo pesa ni vijana wenye wajiwezi, na ndio nawaambia ni wajinga wenye wajasoma. Wachana kupatiwa 200 leo na utashiba hiyo 200. Angalia kitu yenye itakusaidia future yako ya mbele. Your own future of the yenye unaangalia mbele. Kitu yenye unajua itakuja ikusaidie upate maisha mzuri, mtoto wako apate maisha mzuri, elimu bora. Hizo ndio vitu zenye tunataka. Tupate madaktari wazuri, tuachane na mambo za uongo hii Kenya. Madaktari ni imbonyo wako huku. Unapata anadunga mpaka mtu kitu yenye ifai. Ulikuwa umegonjeka malaria, unapata si shindano ya malaria unadungwa. Unadungwa ya tetanus. Because ya madaktari imbo. Because ya madaktari imbo wenye wamejaa Kenya.
Wind up.
Hizo ndio vitu zenye tumechoka nazo. Naitwa Kagikuyu na tunasema Ruto azeke kwao na tumunago na tutaishi kumgoza.